Natoa jambo jambo wa ndugu zangu nyinyi wote, na wasalimu tena nawapenda. Kama ninasimama mbele yenu saa hii, napenda nitoe ushuhuda kidogo kwa sababu hii ni mambo inanifikia na ninasema ni afadhali niiseme. Mchana wa leo nasikia sauti inaniambia kwa nini ninanyamaza kushuhudia makuu na maajabu yenye Mungu ameniambia na ahadi yake Mungu amesema ndani mwangu. Basi nikaona ni vizuri niiseme, na ndio maana nasimama hapa, niko Kunazareti hapa hospitali kubwa, ndio kwenye natumika leo. Nikasema acha niseme makuu na maajabu yenye Mungu amenitendea. Basi kama mimi nasimama hapa, ninapenda kushuhudia makuu na maajabu Mungu ambaye amenitendea. Zamani nilikuwa Sange, nilisoma Sange. Watu wanajua nilisoma Sange, nilianza somo la kwanza Sange. Mimi ndaweza sema mimi ni Mfulero. Kwa nje ni Mfulero, lakini kwa ndani damu yangu ni Mbangubangu. Lakini nasema niko Mfulero kwa sababu nakomalia Sange. Nilifika Sange niko miaka 7, na gisi nilikomalia Sange, nikapatia Sange hata masomo, nikasomea Sange, nikaolewa Sange. Ndio maana nasema nusu niko Mfulero. Na kama mi nataka kusema ushuhuda hii, nataka nishukuru kwa Mungu na kuwapatia wale wengine moyo wasikate tamaa, kwa sababu Mungu akikuahidia kitu usikate tamaa. Simama tu imara, simama kwenye mstari wako. Ile siku ahadi ikifika itafika tu. Mimi nimekuwa Sange, nimekomalia Sange na nimesoma Sange, nimesoma na warafiki zangu wanajua, siseme uongo. Basi na tukapresente diplome turu ya kwanza nikakosa. Wakati nimekosa nimelia sana sana sana. Lakini kitu nataka niseme leo ni ahadi Mungu ananiambia niseme leo na nishukuru Mungu leo. Na kama nasimama hapa nasema asante Yesu, kwa sababu Mungu ameniahidia ya kwamba nitafika mahali kwenye hata wale walisansie wengine watatafuta kufika hawatafika. Kwa sababu ya nini Mungu ameniambia hivi? Wakati nililia nikahuzunika sana, nikasema Mungu uko wapi? Kwa nini nasoma masomo ya shida, masomo ya niseme kulipa franga ni shida. Mimi hatukuishi maisha ya hatari, tuliishi maisha ya chini tu. Tukishona maga, mamangu akishona makomple, tunapeleka sokoni pale Sange na Kaungwe tunaujisha, na njoo vile tulisoma. Lakini shabangu nilikuwa napenda nisomee kiganga, ila kukosa franga nikasomea hiyo kimwalimu. Na hiyo wakati mpresente tu ya kwanza nikakosa diplome, nililia sana, lakini ujumbe wa Mungu ikanambia usilie. Mungu akatuma ujumbe kwangu akanambia, Ange usilie, nyamaza, tulia, nitakuinua, nitakupeleka fasi kwenye hata wale walisansia wengine hawatafika kwenye utakuwa. Basi nikaambia Mungu, mimi kwa nini hivi, kwa nini hivi? Lakini Mungu aliniahidia usilie, na kuko siku utasoma. Kuna vitu vye niliona vingi na gisi niko nasoma na wazungu, lakini kasa hizi ni ndoto za wazazi tu, mtu analotaka. Lakini Mungu akaniinua na nikafika mjini Bulaya, na hivi niko na kanyanga hapa, niko ni Swede, na hivi niko kopitali. Wengine watasema mie niko nasimama hapa kwenye natumikia hapa kopitali. Nikasema Mungu, wakati nimefika Swede nikasema mapenzi yako yatimizwe. Na wakati nimeanza soma Swede nikasema Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Na kweli kama nasimama hapa, ile ahadi Mungu aliniambia nitafika Bulaya, nimeifika. Sikulipa 5, 10 wala hata rushwa mwa sikulipa. Mungu amenileta Ulaya, ni makuu ya Mungu, sio kwa uzuri wangu. Mimi siko mzuri wa hatari aseme ule ni mzuri ndio maana nifika Bulaya, hapana. Wala mie sina aseme munene wa hatari, wala niko mrefu wa hatari, hapana, ila ni kwa neema ya Mungu ndio maana nimefika Bulaya. Na kuna wengine wako Afrika, nao siseme ase juu mimi naishi Afrika Mungu anione, anakuona pia, lakini siku neema yake itakufikia naye atakupandisha. Mimi ahadi yake imetimia kwangu na ninafika Mubulaya, ni makuu ya Mungu. Na leo niko Mbulaya nikasoma. Kama mimi nasimama kushukuru Mungu ameniahidia yale ulitaka utayapata. Nilikuwa nalia nitumike hospitali, nitumike kama mganga, lakini Afrika nilikosa uwezo, lakini Mungu akanileta Bulaya. Mungu amenisaidia hata napata ile nasoma ile kidogo, japokuwa siyakuwa daktari hapana, siambia sasa niko daktari hapana, Lakini namshukuru Mungu hata hii kidogo yenye nilisoma tu kidogo, juu hata tunatumika na wadokteri. Dokteri anaweza niambia kamata uende pima mtu damu, kamata uende pima mtu temperature, kamata ufanye hivi fanye hivi. Nashukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu ijapokuwa siyakuwa dokta, lakini ile kidogo Mungu amenibariki naishukuru. Ile kidogo Mungu ameninua, ahadi yake imetimia kwangu, nashukuru. E Bwana, ukumbuke Mungu kama ahadi haiyatimia kwako, usisahau kama haitatimia, itatimia tu. Kumbuka wana wa Israeli walipotoka Misri, Mungu aliwabeba. Fasi wangefika siku 11 wakafanya miaka 40, lakini Mungu aliwapitisha pale ni kwa sababu awajenge imani yao, awaoneshe kama yeye ni Mungu. Lakini wakati ahadi ilitimia, Yoshua alifika, Kalebu alifika, na wale wazaliwa wadogo wadogo wenye wakujua ahadi ya Mungu wamefika, na milioni ya watu walikufia njiani. Lakini na mimi, ijapokuwa mimi nasema juu ya Waisraeli walipata shida, na mimi nimepata shida, nimepata magumu, lakini Mungu amenitengeneza ili kesho nishuhudie makuu ya Mungu. Na kama leo mimi naishuhudia, ni ile magumu nilipitia, ile shida nilipitia, ile taabu nilipitia, ndio maana nasimama hapa naishuhudia. Labda ningepata diplome sange, ningesema kaningeshuhudia, lakini nimeshuhudia, nimepita katika shida. Mungu alikuwa ananitengeneza ili kesho nikakwambie na wewe hata unapita katika shida, ile ahadi yatimia, itatimia tu. Mungu angala na kutengeneza na wewe kesho ile ahadi itimie. Mimi sikumupa Mungu kitu wala sio uzuri wangu, ila ni kwa neema yake. Ndio maana niko mjini Ulaya. Leo nakula vizuri, silie njala, nalala nyumba nzuri, naikalia kiti nzuri, watoto wangu wanaishi maisha mazuri, familia yangu inaishi maisha mazuri. Hii ni makuu ya Mungu. Kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu. E Bwana, ndugu yangu, kumbuka ahadi ya Mungu. Na kama ulimtoyaka Mungu ahadi, useme mbona mimi ahadi yangu hayatimia? Kumbuka kwenye ulitilia Mungu ahadi, aseme Mungu ukinifanyia hivi nitakufanyia hivi. Labda Mungu angana na kusubiri umfanyie hivyo. Usisahau. Mimi najua wakati nikiwa Bulaya nikasema hivi, mie nikifikaka Mubulaya, nikipataka kazi, mshahara wangu wa kwanza ndatoa Mungu. Nilifika Mbulaya na njoo vile, sio kujitapa nini. Mshahara wangu wa kwanza sikukula 5, 10, nilipeleka kwa pastere, bakaiombea yote na Mungu. Na paka leo kwa ile mshahara yangu ile ya kwanza, na leo ninapata sasa mshahara yenyewe Mungu iko ananiongezea sifa juu ya sifa, utukufu hadi utukufu, furaha ya rohoni hadi furaha, amani ya rohoni hadi amani. Ninaishi kwa amani, ninaishi kwa furaha, ninaishi kwa sio niseme hata tu muangalie sura yangu, japokuwa nishazeeka. Ninganaonekana tu toto ndogo. Si makuu ya Mungu hii, eh? Hapa tushakuwa na mamiaka mingi, lakini Mungu angala anatutia wa vijana. Hii ni makuu ya Mungu. Njoo nikasema hivi, acha nikupe na we moyo, nikutie moyo. Kama ahadi yako ingali inachelewa, itakuwa tu, usikate tamaa. Ambia Mungu, Mungu nikumbuke na mie. Hivi mimi natoa hii ushuhuda, nashukuru Mungu kwa sababu ahadi yake inatimia kwangu. Nashukuru Mungu kwa sababu hata hii nguo mimi navala, nilililiaka Afrika nivale hii nguo, lakini sikupata. Mungu akasema kuna nafasi nitakuinua, na leo ninafika Bulaya ninaivala hii nguo, si ndio makuu ya Mungu hiyo? Ndio mimi nasema na wewe usikate tamaa, umuombe Mungu atakusaidia. Mseme Anja anapenda kusema sema, mimi napenda kusema nioneshe makuu ya Mungu. Juu kwenye Mungu iko pale, naye anafurahi anasema mtoto wangu ananitapa. Mimi namtapa Mungu wangu kwa sababu ahadi yangu inatimia. Yesu upewe sifa. Japokuwa nilipitia katika shida, katika majaribu, lakini Mungu anasema hata munapitia katika shida, katika magumu, katika majaribu, sitawaacha. Na hakuna siku majaribu itapita imani yetu. Na ndio maana nilisema hata jaribu inipige aye, hakuna siku jaribu itanishinda mimi. Lazima mimi mtoto wa Mungu ndaishinda, ndaikanyaga kwa jina la Yesu. Yesu alisema sisi tutakuwa vichwa, hatuko mikia. Kama wangali mkia, ambia Mungu leo unitie kuwa kichwa. Mimi nishakuwa kichwa, siko tena mkia. Na we ambia Mungu akutie kichwa. Sema amen. Neno hili libaki kwenu na kwangu, na siku moja na wewe ukashuhudie makuu ya Mungu yenye mimi nashuhudia. Sema amen. Basi nawapenda nyinyi wote.